Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahli na sahaba zake na wale wote wanaofanya juhudi ya kufanya Uislamu uyaangazie maisha ya jamii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale watakaodumu katika kuutumikia Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma amin. Tulikuwa katika kipengele cha matendo yanayotafsiri uchamungu na tulikuwa kwenye sifa ya kuleta toba, kuomba samahani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu wenzetu pale tunapogundua kwamba tumefanya makosa, yakawa ni makosa makubwa au yakawa ni makosa madogo madogo, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba samahani. Na anayesamehe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ilikuwa walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim, na wale ambao wanaofanya makosa makubwa, madhambi makubwa, au wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa madogo madogo, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na wakaleta samahani kwa makosa yao. Na waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani basi anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah? Walam yusiru ala ma faalu wa hum ya'lamun, lakini wakafanya juhudi ya dhati wasirudie katika makosa walioletea toba hali ya kuwa wanajua. Sasa labda kabla hatujaendelea, ni testi kidogo kwa yale ambayo tumesoma jana. Tulisema kuna masharti ya kuzingatia katika kuleta toba. Nani atukumbushe sharti la kwanza? Sharti la kwanza katika masharti ya kuleta toba. Manake kama hatuyakumbuki ni ngumu kuleta toba. Sharti la kwanza, tangu awali nilikwambieni, ile sifa ikitajwa wewe unaiorodhesha, alafu unausikiliza ule mjadala vizuri. Ukifika mwisho unajitathmini, hii sifa mimi ninayo? Kama sina hii sifa naihitajia, unaacha shughuli zote unashughulika na hiyo sifa. Kwa hiyo jana tulizungumza dhana ya kuleta tauba na tukasema kuna masharti muhimu sana ya kuzingatia ili iitwe taubatan nasuha, tauba yenye kukubaliwa. Ni masharti gani ambayo tulizungumza kwa mujibu wa Qur'ani? Ukiri kosa bila kushurutishwa, mwenyewe nafsi yako iseme kwa kweli nimekosea, kiri kosa. Jambo la pili, karibu, kutamka maneno ya kuomba samahani. Yaani kukiri kosa kwenye nafsi, watu wengi wanaweza kukiri, lakini kutamka, na tukatoa mfano wa Nabii Adam alayhi salam kwamba yeye aliona kabisa amefanya kosa, lakini kutamka, kumwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, mimi nimefanya kosa moja mbili tatu, ninakuomba unisamehe. Na tukasema msamaha wenyewe au matamko yenyewe Yaambatane na hisia za kujutia kwa kufanya kosa au makosa unayoyaombea msamaha. Unakiri kosa moyoni kwamba kweli nimekosea, lakini haitatosha. Kuna mtu mwingine anaishia tu kwenye moyo, lakini kumwambia mtu nimekukosea anasikia dhiki. Hiyo sio toba. Kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu nimefanya 1 2 3, naomba unisamehe. Kwenda kwa ndugu yako kaambia, ndugu yangu bana, nimekukosea, na uoneshe hisia za kujutia. Na tukasema wako watu wengi anaweza kuomba samahani, lakini anatafuta namna mambo yaishe. Kukiwa na vikao pale watu wanasuluhisha, anatafuta wazee wameshaniweka chini hapa, yafanye mambo yaishe, basi kama nimekukosea nisamee bana. Sio basi huyu mtu atakuwa hajajutia. Ndio tukasema tatu, kutia nia ya dhati ya kutoyarudia tena katika maisha yako yote ya hali ya kuwa unajua. Lakini tukasema ni pamoja na kurejesha haki za waja na kupata ridhaa zao kwa makosa yanayoambatana na kuwakosea binadamu kama vile kuwazulia, kuwasengenya na mengineyo. Na tukasema pia kuna makosa ambayo yanategemea hadi. Kuna adhabu maalum zimewekwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtu anatakiwa atekelezewe hadi. Moja katika shuruti pia makosa yanayostahiki kupewa hadi, maana yake huyu mtu anastahiki kupata hadi, hasa katika mazingira ambayo yanakuwa ni mazingira ya dola ya Kiislamu. Lakini kwa mazingira ambayo hayana dola ya Kiislamu, pamoja na kwamba mtu huyu hajapata hadi, anatakiwa afanye juhudi za kuleta istighfari pamoja na kuleta tauba, shuruti zote azizingatie, ibakie hiyo. Mwenyezi Mungu ndiye anajua namna atakavyo mchukulia. Baadaye tukasema ili sasa toba yako ikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu, mja lazima awe amefanya haya makosa kwa namna, na anaweza kutukumbusha, ili toba yako ikubaliwe, makosa yako yanatakiwa haya yamefanywa katika mfumo gani? Tulisema kuna mambo ya kuzingatia ili toba yako sasa ikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiacha yale ambayo wewe unatakiwa uyazingatie, lakini kuna utaratibu umewekwa kwamba ili Mwenyezi Mungu akusamehe kuna sharti ambazo yeye mwenyewe ameziweka. Aha. Nimeona mkono alafu ukashuka. Karibu.
Kufanya mambo kwa ujinga.
Good. Haitakuwa rahisi tu kwamba unaleta toba ukasamehewa, lakini tutasema mja lazima awe amefanya makosa kwa ujinga. Na tukauliza swali hapa jana, kati ya makosa ambayo tunafanya kwa kutojua na makosa ambayo tunafanya kwa kujua, yepi mengi? Itifaki ikaonesha wazi kwamba mengi tunayoyafanya tunayafanya kwa kujua. Sasa mtihani unakuja kwamba huyu mtu ataletaje istighfari kwa mambo ambayo anayajua, ameyakosea hali ya kuwa anajua. Je, huyu atakuwa mjinga? Tukasema ujinga upo wa aina ngapi?
Aina mbili.
Ndiyo, ujinga uko wa aina mbili.
Aina mbili.
Ujinga wa kwanza ndiyo
Kutojua jambo.
ujinga wa kutolijua jambo, yaani umefanya jambo hali ya kuwa hujui kwamba ni makosa. Huo ni ujinga wa aina ya kwanza. Umekuja kujua baadaye, sema kumbe lile lilikuwa ni kosa, kumbe lile bana lilikuwa ni kosa. Ujinga wa pili, ndiyo
Kutelezeshwa na shetani.
ujinga wa pili ni wa kutelezeshwa na sheitani.
Kwamba jambo sio kwamba ulikuwa ulijui, lakini umeghafilishwa. Na tukatoa mifano mingi. Mfano wa kwanza ndiyo
Damu.
mfano wa kwanza ulikuwa ni mfano wa Nabiullahi Adamu alayhi salam, ambao walijuzwa mnaingia peponi, lakini huyu jamani adui yenu, angalieni sana asije akakutoeni wapi? Peponi, mtajutia nyinyi. Wakaingia peponi, lakini baadaye akawadanganya na wakasahau maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Pale walikuwa wanajua, lakini wakatelezeshwa na sheitani. Tukatoa mfano wa ndugu zake Nabiullahi Yusuf alayhi salam, wanakwenda kumtumbukiza katika kisima na wanapanga njama za kumuua, wanasema tutatubia baadaye. Kwa hiyo walikuwa wanajua, lakini baadaye Mwenyezi Mungu aliwasamehe. Kwa nini? Kwa sababu ujinga uliokuwa nao hapa sio kwamba walikuwa wajui, isipokuwa wametelezeshwa na sheitani. Na tukamuona mtu aliyeua watu 99 na akamalizia mtu wa 100. Alikuwa anajua kabisa, na hasa yule wa 100 ndo alijua kabisa, lakini bado Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya kumsamehe. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaweza kuhisi kama vile Mwenyezi Mungu, hata hivyo jambo hili nilifanya, Mungu najua, hata kama nikimuomba Mungu hawezi kunisamehe. Kwa hiyo tunajikatia tamaa, tunaacha ibadati nyingi kwa sababu ya kuhisi kama tumeshafanya makosa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kabisa tuliyafanya aliyakuwa tunajua. Maadam tunaishi bado tuna pumzi, Allah amekupa ibra ya kuleta tauba, usijikatie tamaa. Haturuhusiwi kufanya kwa dhamira hali ya kuwa tunajua, na Mwenyezi Mungu anaweza kutupatiliza ikawa ndio amali zetu za mwisho. Lakini maadam tuna fursa ya kuendelea kuishi, kwa jambo lolote ambalo tumelifanya, tusisite kurejea kwa Mwenyezi Mungu kumwomba samahani. Huenda Allah akaingiza katika makosa ambayo tumeghafilishwa na shaitani na tukaingia katika makosa. Kwa hiyo mtu asijikatie tamaa kabisa kuomba samahani kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa bado ana uhai na hajafika katika sakara. Lakini tukasema jambo la, of course, tukasema tuangalie katika sura ya 4 ya 17, hiyo ndio inaonesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu anamsamehe mja wake kwa makosa ya ujahili kisha akatubia kwa karibu. Tukasema jambo lingine ambalo linazingatiwa, mja au ameleta toba ndani ya muda wa kuomba toba ulioainishwa katika Qur'an. Yaani usiwe nje ya deadline. Yaani Mwenyezi Mungu ametoa ofa lakini ameweka deadline kwamba muda huu ukipita basi tena hiyo toba haikubaliwi. Na ndo tukasema pia mja au ametekeleza masharti ya kuleta toba kwa mujibu wa sheria. Tukasema ni muda gani ambao unakuwa nje ya deadline? Yaani ukileta toba ndani ya muda huo, hiyo toba inakuwa imepotea. Ndiyo, muda wa kwanza
Wa kwanza ni pale sakaratul mauti inapokaribia, unapokaribia kukata roho.
sema
Pale unapokaribia kukata roho.
ya kwanza ni mtu akafanya maasi mpaka sasa imefika sakara, naiona hii hapa sakaratil maut, anayakumbuka aliyoyafanya katika sakara pale, akaanza kuleta toba. Hiyo inakuwa ni nje ya deadline, unakuwa umechelewa.
Ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, Allah ataendelea kukubali toba ya mja maadamu hajafika katika wakati wa kutokwa na roho. Na ukienda pia katika sura ya 4 aya 18, na yenyewe pia inaonyesha walaysat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Mwenyezi Mungu hakubali toba kwa wale wanaofanya makosa mpaka umauti unamfika mmoja wao, anakumbuka makosa yake, anasema sasa natubia. Tukauona mfano wa Firaun, amepewa umri mrefu, akaishi, njia za kila aina zikatumika, nyepesi kabisa, lakini hata idha adrakahu algharq, anafikiwa sasa na kuangamia, anaona sasa na kufa, anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, leo nimeamini Mungu wa yule aliyeaminiwa na wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na kuanzia leo mimi ni Muislamu. Too late. Na Allah akamuuliza al'an, Firauni, sasa hivi, yani sasa hivi ndo naleta toba? Too late. Na akamwahidi kumkausha na kuwepo watu watakaokuja wamuone. Kilichomnyima ni kwa sababu hakukubali kuleta toba, akarudi kwa Mwenyezi Mungu kabla ya umauti. Umauti ulipokuwa umeshamfika ilikuwa tena hakuna namna. Na muda wa pili ambao tulisema pia tauba haikubaliwi, nani anaweza kutukumbusha muda wa pili ambao unahesabika kuwa nje ya deadline, nje ya wakati? Naam. Naam.
Tutakaposimama kiyama,
Tutakaposimama kiyama, unakaribia karibia kwenye jibu hivi. Kwa hiyo aliyekusikiliza anaweza akakuibia maarifa akapatia.
yaani zile dalili za kiyama.
Zitakapofika dalili kubwa za kiyama, kuna dalili kubwa zinakuja za kiyama, kama vile jua kuchomoza kutokea magharibi kuelekea mashariki. Ikifika level hiyo, kuna nafsi ambayo haijaamini, haina sababu hata ya kuamini. Nafsi yoyote ambayo lam takun amanat min qabl haitakuwa na sababu yoyote tena ya kuamini. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa mazingira hayo, kama kuna mtu alikuwa hajaleta toba mpaka dalili zile kubwa zikatokea, basi hapa utakuwa nje ya deadline, utakuwa nje ya wakati. Toba kwa wakati huo itakuwa imefungwa milango yake. Nje ya nyakati hizi mbili, tuombe tauba usiku, mchana, asubuhi, jioni, muda wowote tuombe tauba. Lakini Allah ameweka nyakati ambazo tukiomba inakuwa ni kama sehemu ya ofa zaidi, na mojawapo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madhambi ya kuombea toba ni madhambi gani ambayo yanaombewa toba? Ipo dosari kwa Waislamu walio wengi, hasa tunaopata bahati tunaswali, tunafunga, Tunatekeleza nguzo za Uislamu, tunatoa sadaka. Huwa tunawatazama wale ambao wamefika pahala wakakubuhu katika yale ambayo tunahisi ndio madhambi hasa, kama watu wale ambao wameingia katika mitandao ya kujiuza. Mtu amekuwa mwasharati mpaka kapitiliza. Wale ndio huwa tunaona kama vile wanastahiki kuomba toba wale, lakini sisi tukajihisi tuko salama. Inaonesha mtu anaweza kuwa na ibada nzuri kabisa za sala tano, akatoa sadakat, akapata fursa akahiji, akapata fursa akatoa zaka. Ukimtazama kwenye maisha yake unaamini kabisa huyu mtu ni Muislamu, lakini kuna vitu alividharau dharau, hakuvichukulia kwa umakini, anawaudhi watu katika hali ya kawaida tu, anawakera tu watu, anamsengenya mtu, anamzulia mtu. Wakati mwingine mtu anatafuta sifa tu, anatafuta sifa, anaamua kumzulia mtu. Basi wewe unaswali swala tano, unafunga, umepata fursa ukaenda na hija na sadaka unatoa. Kwa hiyo katika daraja kwa Mwenyezi Mungu uko juu, lakini kuna vitu haukuvitilia maanani. Kimkosea mtu wala huoni kama kuna haja ya kumwomba samahani, maisha yanaenda. Na kuna watu wasiojali, akishaona umemkosea na anaiweka tu, mtakutana kwa Mwenyezi Mungu, mtakutana. Sasa mnafika kwa Allah, unaruhusiwa sasa bana, hania, hongera sana, daraja yako ya pepo ni Firdaus. Unajiandaa kuingia peponi, anaibuka mtu asema, ya Allah, wewe ni ahkam alhakimin, ni hakimu bora kabisa, unamruhusu vipi anaingia peponi hali ya kuwa mimi niko hapa nasubiri kulipwa changu, alinizulia mimi. Anamaliza, inaibuka msururu kutegemea na idadi ya watu ambao uliwazulia. Inachukuliwa amali, inachukuliwa, kinamalizika, wanakuja watu waliosengenywa. Inamalizika, inakuja watu ambao uliwaibia. Vitu vidogo tu. Uchukuliwa kwa mfano watu ambao wanafanya biashara wanapima kwenye mizani. Unapima kwenye mizani alafu unapoteza gramu 2, gramu 3, gramu 4. Ikifika jioni umeibia watu wangapi? Na ulete istighfari, kawaida tu. Niliona clip moja mtu anaonesha dhana ya uadilifu katika vipimo kwa hofu kabisa. Si tunachukua ile bahasha tunaiweka kwenye mzani, alafu tunachukua tunapimia pale kwenye mzani wake. Ile bahasha na yenyewe imeongezea uzito, kwa hiyo sukari uliyopima haikuwa sahihi, kwa sababu ile bahasha nayo ina uzito wake. Wewe ulipopima ukapima kwa vigezo vya sukari peke yake, alafu bahasha ukuihesabia. Kumbe kwenye ule mzani wa kilo za sukari na ile bahasha imeongezea uzito. Kwa hiyo umebaki na gramu fulani za sukari huku au kuziweka kwa mnunuaji. Alafu ni kitu cha kawaida, aulete hata istighfari. Wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu wamepewa zawadi ya uturi, mafuta uzuri haya, manukato, anatakiwa kuyagawa. Anauliza, jamani, anayeweza kugawa nani? Kila anayezungumza anasema Huwezi kuwa mwadilifu. Sasa mimi nakofia kama mtaniridhia, kwa sababu nitaanza kunukia kabla ya watu wengine. Kule kunukia ambako nitakupata nje ya mgao ambao tunaendelea nao, mkuridhie ndo nichukue dhima ya kugawa manukato. Hisia za uadilifu, hisia za uoga wa siku ya Kiyama, hisia za kuogopa kufilisiwa siku ya Kiyama. Sisi tunafanya. Sisi tunafanya. Lakini watu kama hawa sio wepesi, sio vitu, sio rahisi kusema kwamba anaomba samahani kwa Mwenyezi Mungu. Anaona kama vile anaswali swala tano, anafunga, anafanya nini, anafanya nini. Kuna baadhi ya vitu hata ukijitahidi kiasi gani, mwisho lazima ulete istighfari. Huwa nawaambia walimu, kwa mfano, unapo mark, unaposahihisha, hakuna mwalimu anaweza kusahihisha 100% akapatia katika kumpa alama mwanafunzi. Haiwezekani. Ukifika mwisho wa kusahihisha kama Muislamu, lazima umrudie Mwenyezi Mungu, useme Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Lazima usome, umwombe Mwenyezi Mungu bana, usitupatilize kwa yale ambayo tumekosea au tumesahau, kwa sababu huna namna ya kumpa alama. Unampa alama tatu, wewe vigezo vya kumpa alama tatu ukivitafuta havitimii, na unaharibu maisha ya mtu, unajaji maisha ya mtu. Na ukitaka kujua, wape swali moja walimu watano, kila mmoja aweke alama, kila mwalimu atakuja na alama zake. Lakini ni vitu vya kawaida, yani mtu hawezi kuona kama vile anaweza kuwa na tatizo, kwa hiyo anaweza asichukulie. Anachukua watu wanaoleta toba ni watu ambao wamekubuhu katika nini? Katika madhambi. Na utasema jamaa yule jambazi, yani sijui kama atatubu Mungu atamkubalia. Lakini haya maisha ya kawaida ambayo sisi tunayapitia, tunaona vitu vya kawaida. Tunaona vitu vya kawaida. Kwa hiyo dhambi zote katika Uislamu ni dhambi, na zote lazima ziombewe toba bila kupuuza. Kuna msemo mmoja wa kitwaghuti unasema dhambi sio dhambi, dhambi kurudia kosa. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Msemo mmoja wa kikafiri hivi. Lakini katika Uislamu unasema kosa moja ni kosa la kwanza, kurudia kosa ni kosa la pili. So kufanya kosa sio kosa. Kufanya kosa ni kosa la kwanza, kurudia kosa inakuwa ni kosa la pili. Sasa sema kosa si kosa, manake ni mara ya kwanza tu, kwa hiyo sio ni sababu ya kuleta toba. Tumuombe Mwenyezi Mungu tukimwambia Rabbi ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. E Mola wangu nisamehe. Rabbi ighfirli ma qaddamtu, kwa niliyoyatanguliza, wa ma akhartu, na niliyoyachelewesha, wa ma asrartu, na yale ambayo nimeyafanya kwa siri, wa ma a'lantu, na niliyoyafanya kwa wazi, wa ma anta a'lamu bihi minni, mengine wewe unayajua kama mimi nimeyafanya, mimi ndo sijui. Anta almuqaddim wa anta almuakhir, wewe ndiye wa mwanzo na wewe ndiye wa mwisho. La ilaha illa anta, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Astaghfiruka wa atubu ilaika, naomba samahani kwako na naleta toba kwako.
Kwa hiyo tukijikagua kwenye maisha yako mambo mengi ambayo tunaweza kuchukua ni madogo madogo. Kwa ujumla ni kwamba hakuna mu'min ambaye hastahiki kuleta tauba. Mchukulieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano. Yeye analeta istighfari kabla ya kulala mara 100. Kwa tahadhari zote alizokuwa nazo kutomkosea Mwenyezi Mungu, lakini bado anahisi kuna makosa mengi anayafanya. Na tukisoma katika historia, wakati mmoja amekusanya masahaba, anasema jamani, uko kiyama ni pagumu. Kama kuna yeyote anahisi mimi nimemkosea, aje tumalizane hapa duniani. Inatajwa akaibuka sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi ulipata kunikosea. Masahaba wengine wakamshangaa, asema mtu anambia mtume amemkosea, lakini ndo ameamua, amesema. Anasema ilikuwaje? Anasema wakati mmoja ulikuwa unapanga safu, ukiwa unapitisha fimbo yako hivi ikanigusa katika tumbo, mpaka leo nakumbuka. Mtume akasema jambo kubwa hili, ungependa kulipa kisasi? Anasema naam ya Rasulullah, nataka kulipa kisasi kama haki yake. Masahaba wengine wakamshangaa, mtu vipi hata kulipa kisasi kwa mtume? Mtume akasema njoo, njoo ulipe kisasi. Lakini alichofanya yule sahaba akaenda tu akashika tumbo la mtume akalibusu, akasema basi nimeridhika, tumemalizana. Lakini anachotakiwa kuchukua hapa ni kwamba huyu ni mtume wa Allah, anatafuta mmalizane kabisa duniani, tusitafutane kiyama, tusitafutane. Lakini yako makosa ambayo binadamu tunayafanya kama Waislamu, tunachukulia madogo madogo, tunatazama watu walete toba mpaka mtu ahisi nimefanya madhambi makubwa, nimetapeli, nimefanya hivi, nimetopea kwenye pombe, nimetopea kwenye zinaa, nimetopea kwenye hili, ndio sasa nifike pale labda nikalete toba. Lakini yako makosa ambayo ni ya kawaida kama tulivyosema, ya walimu ya kawaida, tunasema ni kama makosa ya wafanyabiashara hivi vitu vya kawaida. Ndio inakuja kwamba lazima tuombe samahani kwa makosa tunayoyajua na kwa makosa ambayo hatuyajui. Na kila dhambi inaweza kubeba uzito kiasi cha kuathiri mizani ya mja siku ya hukumu. Kila kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a wal aksu sahih, msidharau katika wema hata kidogo. Mtume akasema walau an talqa akhaka biwajhin talaqin, hata kama ni kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wa tabasamu, usidharau pia. Tabasamu kafi wajhi akhika sadaqatun, ukitabasamu katika kukutana na ndugu yako Muislamu, hiyo ni sadaqa. Kwa hiyo na hilo usilidharau, na kinyume chake pia ni sahihi. Wema wote ambao unajua hii itaniongezea kwenye mizani, usiudharau, usiudharau. Na mara nyingi nasema, kwa mfano sisi katika Uislamu kuna vitu ambavyo ni obvious. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema assalamu alaikum, assalamu alaikum, unapata thawabu 10, sio? Assalamu alaikum wa rahmatullah, unapata 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, unapata ngapi? 30. Ni Waislamu wangapi ambao wakitoa salamu wanamalizia salamu? Ni wangapi? Usiende nje, tuzungumzie hapa hapa msikitini sisi tulioko hapa, ambaye akitoa salamu anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana sana hata wewe unayeweza kumalizia, ukianza tu assalamu alaikum mtu aishaitikia. Kabla hujamaliza unakatizwa, usimalizie, unakosa thawabu 20. Hebu niambie, thawabu 20 katika siku kwa mara salamu ulizozitoa unakuwa umepoteza ngapi? Na huyu anayeitikia, Qur'ani ikasemaje? Fa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba. Na mnapopewa maamkizi yoyote, itikieni kwa uzuri zaidi kuliko aliyetoa salamu. Au rudduha.
La imeshindikana, basi rudisheni vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuhesabieni kwa kila kitu. Mwingine anakuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unasema wa alaikum salam, wakati Qur'ani inakwambia uitikie kwa uzuri zaidi kuliko alivyotoa mwenyewe. Au ikishindikana basi rudisha hiyo hiyo. Sasa wewe hata kurudisha imeshindikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum salam. Is that fair? Sio fair. Hata kama una jambo na moyoni, we itikia tu, kwa sababu hiyo ni salamu inatoka kwa Allah, sio kwako. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam, taishaitikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam, ushaitikiwa tayari. Sasa kama Mtume anasema msidharau chochote katika wema, ndivyo hivyo pia kwenye dhambi, kwenye makosa. Tusidharau chochote. Vikikusanyika, vikikusanyika, vikakusanyika, vikakusanyika, vinaongezeka kwenye mzani, mtu anazuiliwa kwenda wapi? Kwenda peponi. Kwa hiyo dhambi zote ziombewe msamaha. Na ni ufahamu mbaya sana kudhania kwamba wanaotakiwa kuleta toba ni wale waliopindukia katika makosa kama tulivyokuwa tumeona. Katika kuhitimisha sehemu yetu hii ya tauba, kwa mujibu wa hadithi, iwapo mja atajikuta amefanya makosa yanayonasibiana na haki za watu, akawa na nia ya dhati ya kuleta toba kwa muumba wake, na asiwe na mazingira ya kurejesha haki zao au kupata ridhaa yao kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano hapa tunazungumza kuna watu ambao uliwakosea katika mazingira fulani, mlikuwa mkiwa pamoja, lakini kwa sasa huna uwezo wa kuaccess, yani kuaccess, kuwapata. Yaani ndio hata ukiwatafuta huwezi kuwapata, lakini unakumbuka kabisa niliwakosea. Kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi, kwa sababu yeye yupo daima. Lakini wanadamu wenzetu tunaweza kuwakosea alafu tukawa hatuna nafasi tena ya kukutana nao. Na wakati unajua dhana ya kuleta toba, unaijua katika wakati ambao wengine washafariki, washatangulia mbele ya haki. Na ili ukubaliwe toba kwa Mwenyezi Mungu, kama kuna haki zao, maanake unafikiria namna ambavyo unaweza kuwarejeshea, lakini huwezi kuwapata. Kama uliwazulia, uliwasengenya, washatangulia mbele ya haki. Na wao kwa sababu washatangulia, wao wanahesabia hiyo sehemu ni sehemu yao ya kuwalipa. Tunafanyaje ikiwa katika mazingira kama haya? Kama tutaleta tauba ya dhati, na kwa mazingira haya yameshajitokeza, hayana namna, hayawezi kurudishwa nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa tayari kumsamehe na kuchukua dhamana ya haki za waja wake bila kumkosesha malipo ya haki zake yeyote anayehusika na bila kupungukiwa na chochote. Kwamba we mradi tu ulete tauba ya dhati, umwelekee Mwenyezi Mungu na umuoneshe mazingira namna yalivyo, ni kwamba watu hawa huna namna ya kuwapata, lakini kuna haki zao. Wengine wanasema unaweza kufanya pia katika juhudi, kama ni haki ambazo zinaweza kupewa katika warithi, basi wale warithi wanaweza kupata zile haki, lakini huwezi nao kuwapata. Wewe baki katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akifurahia tauba yako, basi atakulipa wewe, atakusamehe wewe, lakini haitozuia wale walionyimwa haki zao, wale waliodhulumiwa kupata haki zao. Allah atawapa na wewe atakuwa amekusamehe bila kumwathiri mtu mwingine yeyote. Ukienda katika Quran, Suratul Furqan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha yeyote atakayejibidisha katika kujiepusha na kufanya maasia na akajenga tabia ya kuleta toba ya dhati kwa muumba wake ndani ya muda kama tulivyokuwa tumeainisha, Allah anaahidi kumpa zawadi ya kumkubalia toba yake na kumbadilishia maovu yake yote kuwa mema. Hii ofa sio ya kawaida. Sura 25 aya 70 mpaka 71. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Mtu atakayejibidiisha akafanya toba ya kweli, akawa na imani ya dhati, akadumu na vitendo vizuri, huyo Allah atampa zawadi, atamsamehe makosa yake, lakini yale makosa pia yatabadilishwa kutoka kwenye negative kwenda kwenye positive. Yaani yanatoka kwenye kunywa pombe, yanahesabiwa ulikuwa unakunywa juisi. Kilele cha huruma ya Mwenyezi Mungu ambacho hakipimiki katika mzani wowote ule. Lakini pamoja na hivi bado watu wanaweza kukaa wakakosa hizi fursa za kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Binadamu ni wakosefu kwa makosa ya wazi na makosa ya siri na makosa ambayo hatuyajui kabisa. Yaani hakuna mwanadamu ambaye atakaa bila kufanya makosa, anajua au hajui. Kuna mambo mengine unafanya wewe hujui kama umefanya makosa, lakini kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni makosa. Kwa lazima tuombe, tuwe na tujenge tabia ya kuleta tauba kama Allah alivyotuambia, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Kufikia hapa, labda kama kutakuwa kuna mtu ana lolote la kuchangia. Sasa kama itakuwa muda wa kuleta toba unakuwa umeisha, hii kumkumbusha alete shahada inakuwa na maana gani kama shahada haikuweza kumnufaisha Firaun? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Suala la shahada, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kalimatu la ilaha illa Allah sio kalima nyepesi hata kidogo kuwa neno la mwisho, na kama ingekuwa inawezekana basi watu wengi wanaojinyonga angeazimia tu kwanza aseme la ilaha illa Allah, alafu. Lakini ilivyo ni kwamba unaweza ukatia azima ya kusema la ilaha illa Allah, lakini neno lako la mwisho litakalotokea ikawa mama nisaidieni, ndio kalima yako ya mwisho. Lakini ibra pia ya kuleta hiyo kalima inakuwa nzito, haiwi nyepesi. Kama tunajua wakati mwingine kuna mtu anaweza kulala alafu akawa anaitwa anasikia, sio kwamba anasikia anaota kusikia, ni kwamba anasikia, lakini akitaka kuitika hawezi kuitika. Hiyo ndiyo hali ambayo pia inamkuta mtu ambaye hakuishi maisha ya shahada katika jamii ya Waislamu, katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuishi maisha ya shahada, sio rahisi kuitamka hiyo shahada. Mtu akipata kuitamka ile ni ibra. Kwa hiyo ile hali ya mtu kusoma Wala hatumwambii kwamba sema la ilaha illa Allah. Ni kwamba mtu anakuwa uko pale anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwamba huenda kama alikuwa ameghafilika na jambo hilo na ameishi maisha ya shahada, ikawa ni kalima yake ya mwisho. La, hakuyaishi maisha ya shahada, hawezi kuitamka. Sasa kwa kesi ya Firaun ni kaumu zimepita. Hadithi hii imekuja wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa tofauti pia na umma zilizopita. Lakini katika uhalisia sisi hatujui kama Firauni aliishia pale, kwamba ile kwanza alikuwa na kesi ya kwanza, sio Muislamu, kwa maana ni kafiri kwa maana ya kafiri, na sio kafiri jahili, sio kafiri ambaye ni mjinga, ni kafiri kwa maana kafiri mwenye kibri. Sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, yani anajua haki ya wazi, anajua batili ya wazi, lakini hakuwa tayari kuifuata haki. Kwa hiyo alikuwa na dosari ya kwanza kwamba hajaja katika Uislamu. Kwa hiyo kwa wakati ule ndipo anataka kufanya, lakini kitu ambacho hatuna nacho kingine, kama kuna maneno mengine ambayo atakuwa aliyazungumza kabla ya kukata roho. La yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu anayemshirikisha na anasamehe makosa mengine yote kwa anayemtaka. Fikiria kwa mfano mtu sasa hivi ametopea katika ushirikina ambao tunaujua, na yeye akapata fursa pia ya kupata nasaha kama hizi, akahitaji kutubia kwa makosa yake, ni kwamba Mwenyezi Mungu hatomsamehe? Kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe, ni kweli? Kwa hiyo washirikina tusiwalinganie, kwa sababu tukiwalingania watabidi walete toba, na toba zao maanake tumwambie pamoja na kukulingania uache hivi, ila hautakubaliwa mbele ya Mungu hata ukileta toba. Ndio tuwaambie hivi. Kilichofikiriwa hapa ni kwamba kuna madhambi yote Mwenyezi Mungu anasamehe, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote isipokuwa mtu akifa ni mushrik, yani mpaka amekufa hali ya kuwa ni mushrik, huyu hawezi kusamehewa. Lakini makosa mengine ambayo kwa mfano tunaomba dua tunasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na wenzetu katika waumini ambao wametangulia mbele ya haki. Zile dua zinafanya kazi. Au mtoto mwema akawa anamwombea mzazi wake, msamehe baba hili, msamehe baba hili. Kuna vigezo vilikuwa vimetimia, kuna baadhi ya makosa yanaweza yakafanya nini, yakasameheka. Lakini la shiriki inakuwa ni ngumu kusameheka kwa sababu ni kosa kubwa. Lakini nafasi, madam bado mtu yuko hai, anayo nafasi ya kuacha akaleta toba na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Lakini hasamehewi baada ya kuwa amekufa, hali ya kuwa amekufa ni mushriki. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.